Okay, bwana, kwa wapenzi wa soka nadhani watakuwa na ile furaha ambayo walikuwa wakisubiria kwa hamu, na naweza kusema kwa mashabiki wa Simba Sports Club wao bado furaha yao hawajaiwekea saini ama hawajaiwekea tiki kutokana na mechi inayofuata ya Simba Sports Club dhidi ya Wydad, huku wapinzani ama watani wao wa jadi Yanga katika kombe la shirikisho wakiwa na asilimia kama 70 hivi za kupenya katika nusu fainali kutokana na ushindi ambao wakwisha utengeneza ugenini wa mabao 2-0 dhidi ya timu kutoka Nigeria Rivers United, ambapo Yanga mechi inayofuata watakuwa nyumbani, alafu sasa mbaya zaidi watakuwa kwa Mkapa, ndio maana wao wanashangwe. Kwa Simba mambo haya yamekuwa tofauti, ambao wao wamekwisha kutinga nchini Morocco kukabiliana na mabingwa watetezi wa klabu bingwa Afrika Wydad Casablanca ambao walikufa kwa Mkapa bao 1-0, na bao pekee ambalo liliweza kutiwa kimiani na mchezaji Jean Otto Baleke. Bwana, sasa jambo ambalo limeweza kuzua gumzo kweli kweli na limeweza kusambaa mitandaoni, picha nyingi ambazo zimeweza kusambaa mitandaoni, short clip ambazo zimeweza kusambaa mitandaoni zikionyesha mapokezi ambayo Simba Sports Club wameweza kuyapokea nchini Morocco dhidi ya wapinzani wao. Tumekuwa tukishuhudia kwamba kwa mechi kama hizi zimekuwa zikifanyika figisu. Sasa Simba wameweza kushangazwa na mapokezi ambayo wameweza kuyakutana Morocco, hususan kwa striker wao machachali, striker hatari Jean Otto Baleke ambaye watu wengi walikuwa wakihisi labda huko nchini Morocco atakuwa anachukiwa. Sasa the way walivyoweza kumlaki mashabiki wa Wydad Casablanca, Simba wameweza wao kushangaa, na huku maswali mengi yakiwa yanajiuliza, je, ni kweli walikuwa wamekusudia kufanya hili ama wameweza kumnafikia? Maana ameweza kupokelewa vizuri kwa shangwe kubwa. Sasa hatujaelewa mpaka sasa hivi mapokezi hayo yana maana gani? Kitendo cha Jean Baleke kushangiliwa, kupokelewa vizuri vile. Kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuishuhudia clip hiyo, unaweza ukadropisha komenti zako na kusema wewe unahisi ni nini kinaendelea katika mapokezi hayo. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa huja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante sana, I'm out. Ciao.